Musonda anaishi Kibosi Yanga. Yanga baada ya kukamilisha usajili wa striker raia wa Zambia Kennedy Musonda, imebainika kwamba atakuwa anaishi Kibosi ndani ya kikosi hicho kwa muda wa miaka miwili kama mkataba wake unavyosema. Musonda ambaye ametokea Power Dynamo ya Zambia, Ijumaa ya wiki iliyopita alikamilisha usajili huo na kutambulishwa, huku juzi Jumamosi akitarajiwa kuwasili nchini kuanza majukumu yake rasmi ya kuitumikia klabu hiyo. Taarifa ambazo Sportika Online imezipata zinasema kwamba Yanga imetumia takriban shilingi milioni 500 kukamilisha dili hilo, ambapo kwa kipindi cha miaka miwili atakuwa akipokea mshahara shilingi milioni 264, huku dau lake la usajili likitajwa kuwa ni shilingi milioni 300. Musonda ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi ya mshambuliaji wa kati, imeripotiwa kwamba kwa mwezi mmoja atakuwa akilipwa shilingi milioni 11 ambazo ndani ya miaka miwili jumla yake ni shilingi milioni 264. Mzambia huyo wakati ndani ya miaka hiyo miwili akiwa anakunja mpunga huo mrefu wa milioni 264, kwa mwaka mmoja atakuwa anakunja shilingi milioni 132, wakati kwa mwezi mmoja mshahara wake utakuwa ni shilingi milioni 11 za Kitanzania. Ukipiga hesabu kwa wiki, Musonda atakuwa anakunja kitita cha shilingi milioni 200,750,000, wakati siku itakuwa ni sawa na shilingi 366,666.7. Huku kwa saa Musonda atakuwa anavuta sawa na shilingi 15,277.8. Chanzo chetu kutoka Yanga kiliambia Sportika Online TV kwamba TP Mazembe na Simba ziligonga mwamba kwenye kumshawishi nyota huyo kutua kwao baada ya ofa zao kuzidiwa na Yanga. Mtoa taarifa huyo alibainisha kwamba Simba walimwekea ofa shilingi milioni 150 kama ada ya usajili, wakati TP Mazembe ikiishia shilingi milioni 200 kama ada ya usajili pia, kabla ya Yanga kupanda hadi kufikia shilingi milioni 300 za Kitanzania. Nikinukuu kile ambacho alikizungumza mtoa taarifa huyo, alisema haikuwa kazi rahisi kumpata Musonda, kwani alikuwa akitakiwa na klabu nyingi kubwa kutoka ndani ya Afrika na barani Ulaya. Musonda anakuja na familia yake, maana ukiacha klabu kumpatia stahiki zake zote, tumempatia nyumba ya kuishi na mambo yote ya msingi aliyokuwa anayahitaji katika mkataba wake, kilimaliza kusema chanzo hicho. Hii ni Sportika Online TV. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo, share pamoja na kucomment ili uwe miongoni mwa watu lukuki wanaojivunia taarifa bomba kemkem kutoka hapa Sportika Online.